Na ndio maana tunasema data ni fedha. Data is money. You can make money out of data. Data is like an oil ambayo inaendesha magari. Sasa tunahakikishaje usalama wa data hizi zinazoenda kukusanywa kwa wananchi wetu? Kwanza nianze kwamba nianze na sensa ya 67. Sensa ya 67 tulitumia walimu. Sensa ya 78 tulitumia walimu. Lakini tukumbuke pia sensa ya 67 tulikuwa wananchi wapatao milioni 12.3. Hiyo ni 67. Tukatumia walimu. 78 tulikuwa milioni 17.5. Tulitumia walimu. 88 tulitumia walimu. Na pale tulikuwa milioni 34.3. 23, 23.3, 0.4. Haya, 2002 tukawa 34 point something na hii nyingine 44.9. Sasa tuanze sensa ya 2012, wale ambao tuna kumbukumbu tuliokuwepo. Sensa ya 2012 nayo sasa ambayo tulikuwa watu milioni 44.9, nakumbuka kiliyotokea, sitaki kurudia sana. Imebaki wiki mbili tatu tu hivi tuanze kazi. Imebaki wiki mbili tatu hivi. Walimu wote waligoma nchi nzima, si ndio? Sasa serikali lazima uje na mpango mbadala. Na tukasema mpango wetu mbadala ni kutangaza ajira hizi ili na vijana wetu ambao ndio taifa la leo waweze kuomba. Vijana wako wengi wenye elimu za degree, elimu za form 4, form 6 na kadhalika na maeneo wanayoishi. Na hilo ni namba moja. Tukatangaza na sensa ikafanyika. Sasa sensa hii inafanyika kwa mujibu wa sheria. Sensa hatuendi kufanya tu hivi hivi. Ni kwa mujibu wa sheria ya takwimu sura 351. Ukienda pale utaiona kuna kifungu namba 6 pale ambacho kinaitaka kwamba ifanyike. Lakini sasa tunasema nini sasa kuhusu hawa makarani wanaokwenda kufanya kazi hii sasa, kuchunga ile taarifa wanayokwenda kukusanya? La kwanza tunachokifanya ndani ya sheria ya takwimu, kwanza taarifa inaenda kukusanya ni siri kati ya karani na mkuu wa kaya. Usiri huu ni wa namna gani? Ndani ya sheria ya takwimu ile kuna kiapo. Kuna kiapo ambacho karani wa sensa anatakiwa kuapa mbele ya hakimu. Na kiapo kile kinamfunga karani wa sensa kama ataenda kutoa taarifa alizozichukua ndani ya kaya. Na kiapo kile kimetoa mambo mawili makubwa, matatu makubwa. Ukitoa taarifa ambazo umeenda kuzikusanya katika kaya, kwanza kuna kifungo cha miaka 2, kuna faini ya milioni 2, au kuna vyote viwili kwa pamoja. Hiyo ndio sheria inavyotoa matakwa yake. Sasa tukimaliza na sheria nyingine za nchi pia, sio kwamba tu ni sheria ya takwimu peke yake, kuna na sheria nyingine za nchi za jinai na zenyewe zinatumika. Sasa na sheria mama ambayo ni kupitia katiba ya nchi na yenyewe inatumika. Kwa hiyo yote hii ni kulinda zile taarifa zinazokusanywa. Lakini sasa sisi wa takwimu tunapokuja kufanya uchambuzi na kuhakikishia, huwezi kujua taarifa ya kaya ya mzee Peter pale Katavi. Huwezi kujua kwa sababu tuna namna tunapozichanganya tunapata statistical information, taarifa za kitakwimu. Kwa hiyo huwezi kujua kwamba taarifa ya fulani ana own shamba kubwa kiasi gani, anafanya hivi. Na hii imefanyika kwa sababu Ofisi ya Taifa ya Takwimu imekuwepo tangu miaka ya 1947. Haijakuwepo leo tu, imekuwepo. Kwa hiyo ule kuhakikisha na muendelee mkawahakikishie wananchi wetu kwamba makarani hawa hawatakuwa na namna ya kutoa siri za taarifa zinazokusanywa, kwa sababu ni kwa mujibu wa sheria. Na akifanya hivyo amekiuka sheria, vitu vitatu vinamfuata.
Jela miaka 2, faini milioni 2 au vyote vitatu kwa pamoja. Kwa hiyo hilo limekwenda sawa sawa. Haya, tarehe 23 ndio usiku wetu wa kuamkia siku ya sensa, na kuna mahali ambapo mwenge utalala. Sasa ile itakuwa vipi? Mimi niseme hivi, shughuli zote za serikali na wananchi zinaendelea kufanyika kama kawaida. Zoezi la sensa halisimamishi kazi za uchumi ndani ya nchi. Mwenge utafanya kazi yake. Kazi kubwa ni kamati za sensa katika ngazi ya kitongoji, katika ngazi ya mtaa, katika ngazi ya kijiji, katika ngazi ya shehia, kuhakikisha kwamba kwanza la msingi, ndugu zanguni, makarani wa sensa wanatoka katika maeneo wanayoishi. Hili ndio jambo la msingi. Na baada ya mafunzo yale tarehe 18 Agosti ndio mafunzo ngazi ya tatu yanafungwa. Makarani wanarudi kwenye eneo lao la kuhesabia watu ambako ndiko huko anakoishi. Tumempatia kaya 100. Sasa kaya hizi ni lazima tutawafundisha, ni lazima ya kuweka utaratibu wa kutembelea kaya zile kwa zile siku mbili, tarehe 18, 19, 20, 21, 22. Huyu karani anatakiwa kuwepo kwenye eneo lake la kuhesabia watu. Mnanifahamia vizuri eh? Kwa hiyo hizi siku atakazokaa hapa ni siku ambazo anafanya kitu kinachoitwa familiarization, kutambua eneo lake la kuhesabu watu, kuweka ratiba yake ya msingi, namna ya kutembelea kaya ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne mpaka kaya zake zote zikamilike. Kwa hiyo ina maana atakuwa ameshamwekea appointment mkuu wa kaya namba 1, kwako nitakuja tarehe, nakuja saa fulani, tarehe fulani, nitakuomba neo, atakwambia nitakuwa niko shambani. Ataondoka kwenda na tableti yake shambani kwa ajili ya kwenda kumhesabu. Na jukumu lingine la msingi, yule mkuu wa kaya anakuwa na kinotibuku chake ambacho ameorodhesha watu wake waliolala katika kaya ile usiku wa kuamkia tarehe 23. Kwa hiyo masuala mengine yote ya kiuchumi yanaendelea kufanyika kama kawaida, kwa sababu tutaendelea kuhesabu watu zaidi ya siku moja. Lakini siku yetu hii moja, ukienda siku ya tano unamwambia nitajie watu waliolala katika kaya yako usiku wa kuamkia tarehe 23.